Mithali sura 16 mstari ule wa 35
And Proverbs 14 and verse 12.
na Mithali 14 mstari wa 12.
This scripture is repeated twice.
Maandiko haya yamerudia mara mbili.
Proverbs 14:12.
Mithali 14:12
Proverbs 16:25.
na Mithali 16:25.
There is a way that seemeth right unto a man,
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
but the end thereof are the ways of death.
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
We are not saying that we can't plan anything, we can't do anything, we can't think.
Hatumaanisha kwamba hatuwezi kupanga kitu, hatuwezi kufikiria au kufanya jambo.
No, what we are saying, after you have made all your plans,
Tunachokisema ni kwamba baada ya kupanga mipango yako, yapeleke mbele za Mungu
take them to God so that he can tell you whether to go ahead or what to adjust and all those things.
ili akwambie endelea au angependa ubadilishe sehemu fulani.
That's why God says, come and let us reason together.
Na ndio maana Mungu anasema njoo na tusemezane.
Come, come, bring your reasons.
Njoo.
Bring your strong reasons.
Njoo, leta hoja zako. Leta hoja zako zenye nguvu na tusemezane.
Let us reason together. So you can sit down with God and actually make a presentation to God.
Kwa hiyo unaweza kuketi chini na Mungu na ukawakilisha mbele za Mungu,
These are my plans.
hizi ndizo hoja zangu,
This is what I'm planning. This is what I'm aiming at.
hii ndio mipango yangu na mikakati yangu,
And allow him to correct you.
na umruhusu aweze kurekebisha au umruhusu akushauri.
Allow him to counsel you. That is how to live.
Ndivyo jinsi ya kuishi, maana unayo maisha moja tu ya kuishi, hauna maisha nyingine spare.
Because you only have one life to live. You don't have a spare life. Your life is so precious.
Maisha yako ni ya thamani sana, thamani mbele za Mungu na thamani kwa mtu.
Precious to God and precious to man. You will not waste it in Jesus' name.
Hautaipoteza katika jina la Yesu.
I said you will not waste it in Jesus' name.
Nasema hautapoteza katika jina la Yesu.
The whole world is waiting for your manifestation.
Ulimwengu wote unasubiri kungoja udhihirisho wako.
Please don't waste your life.